Msanii Dvoice ambaye hivi karibuni ameingia kwenye headlines za mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ambavyo tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa kwenye record label kubwa kabisa ya WCB Wasafi. Lakini bado kuna tetesi kwamba kuna msanii mwingine ambaye anahitajika kusainiwa pale record label ya WCB, lakini hajajulikana ni nani. Na kwa sasa hivi Dvoice ndiye msanii wa mwisho, naweza nikasema ni last born ambaye anafanya vizuri sana sana. Lakini katika recap hii ambayo nimeiandaa mahususi kwa ajili ya kuchambua kile ambacho Dvoice amekifanya kwa muda wa miezi kadhaa tu toka aweze kutambulishwa. Dvoice kwa maono yangu ambayo nimeyatazama kwenye maendeleo yake, anafanya vizuri sana kwenye digital platforms mbalimbali ikiwemo Boomplay, Audiomack, Apple Music, YouTube sio sana, YouTube sio sana kusema kweli, hatrend. Yani ngoma zake ambazo amezitoa haziku pop up sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini ni ngoma chache kama vile Bam Bam, katika ngoma ambayo amemshirikisha Zuchu, lakini ngoma ambayo amemshirikisha Mbosso pia imeweza kwenda sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini sio kivile ambavyo kama tulitarajia Dvoice awe. So kwa upande wa YouTube kidogo ameshuka, lakini kwa upande wa Audiomack, Boomplay na sehemu nyingine ameweza kukimbiza vile vile. Lakini kwa upande wa mtaa pia haiwezi kupita siku kama hujasikia ngoma ya Dvoice, especially ngoma, naweza nikasema ni ngoma nyingi ambazo anazo, lakini kuna ngoma kama Lambalolo, kuna ngoma kama Bambam ambayo amemshirikisha Zuchu, kuna ngoma kama Mpeni Taarifa ambayo amemshirikisha Mbosso, kuna ngoma ambayo amemshirikisha Lavalava. Ni ngoma ambazo pengine zinapendwa sana na mashabiki na zinasikilizwa sana katika mitaa. Nimepita mitaa kadhaa na kuweza kuisikia hii ngoma, amini kuzisikia hizi ngoma kwa nyakati tofauti tofauti, kwenye magari, kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kwa wale wenye bodaboda, lakini pia kwa wale wenye masabufa ndani kwao, ma library, manini, nimeweza kuzisikia na ni ngoma ambazo zipo kwenye mzunguko. Naweza nika comment hivyo, ni ngoma ambazo ziko kwenye mzunguko sana. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu tu Dvoice ni msanii wa singeli na mtaa uswahilini watu wanapenda vitu vya kuchangamka changamka, na watu wana swaga fulani tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana ameweza kwenda kwenda kwenda. Dvoice amefanya vizuri sana mtaani kuliko hata ambavyo anafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Ngoma zake zimesambaa sana na zimependwa kwa haraka mno, lakini kuna baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Dvoice. Wanasema kwamba ni msanii ambaye hakuhitajika kuja WCB kutokana kwamba na muonekano wake, hana muonekano wa kisanii, hana hata features ambazo za kuwa msanii wa record label kubwa kama ile pale WCB. So sikuwa na la kuwajibu kutokana kwamba ukiangalia Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaona mbali sana kwenye masuala ya muziki. Ukizungumzia kwa Tanzania, icon wa Bongo Flava huwezi kuacha kumtaja Diamond, na hao wengine watafuata kina Alikiba kina nani. Of course yule anafanya muziki kama biashara, so hatuwezi jua ameona kitu gani kwa Dvoice mpaka akaweza kumsaini katika record label ya WCB. Lakini pia katika baadhi ya comments wanasema kwamba Dvoice ameletwa pale ili kuweza kutushika sisi ambao tunapenda muziki wa uswahilini, muziki mlaini, muziki ambao unachezeka, muziki ambao wa kuchangamka, maana anaimba vitu vyote ambavyo ni full package. Anaimba za kupooza pooza, za kubembeleza, anaimba pia za kuchangamka na vitu vingine kama hivyo, za kumpa mtu vibe.
na vitu vingine kama hivyo. So Dvoice amekuwa na wakati mzuri sana kwenye uimbaji wake, na sasa hivi nafikiri matunda anayaona. Sijaona akikabidhiwa masuala ya magari na vitu vingine kama ambavyo Zuchu aliweza kukabidhiwa, lakini mpaka sasa hivi miezi mitatu ikipita tunaweza kumuona Dvoice akiwa na gari, tunaweza kumuona Dvoice amepangiwa nyumba nzuri, anaishi sehemu nzuri na maisha yake yakawa yamebadilika. Hakika ni vijana wachache sana ambao wanaweza kupata nafasi kama ambayo Dvoice ameipata, kusainiwa katika lebo kubwa kama WCB Wasafi. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na kumwombea pia aweze kumove forward zaidi ili kuweza kustick na kitu chake ambacho anakifanya, kuweza kutoa burudani nzuri, kuweza kupata pesa nyingi ili aweze kusaidia familia yake na vijana wenzia ambao pengine wanamzunguka na riziki zao zinategemea kupitia yeye. So naomba niandikie maoni yako kuhusiana na msanii huyu ambaye tumemjadili leo hii, anaitwa Dvoice. Wewe unamzungumziaje kwa kipindi hiki kifupi ambacho amefanya muziki? Wewe unamsikia mtaani kwako au ni comment gani ambayo unaweza kuitoa kutokana na maendeleo ya msanii huyu? Hii ni NTV, naitwa Mero.